Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbi rabbul alamin ya Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna haytha qala inna lilmuttaqina mafaza. Wa fil aya ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ibadallah, ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue fursa ya kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani waja wa Allah tabaraka wa taala hawajapatapo kukaa japo siku moja wakawa wanahusiana jambo lilokuwa bora kuliko hili la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndio tukachukua kipande cha aya tukasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwa maana khashiuna, msife isipokuwa mkiwa nyinyi ni wanyenyekevu. Ndugu zangu katika imani, Allah akiweka taufiki yake kwetu, tumeona tuzungumze nukta muhimu sana, nukta ambayo itakuwa inagusa ugonjwa, ugonjwa ambao umekwenda kutengeneza mmomonyoko wa kimaadili katika jamii, ndugu zangu katika imani. Lakini inawezekana gonjwa ambalo halina tiba isipokuwa kwa kauli za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndo tunaweza tukapata tiba yake. Ala, na si kitu kingine isipokuwa ni hasad. Ndugu zangu katika imani, tukichukua maneno ya mwanachuoni mkubwa al-alimu al-allama ad-Doktor Nabil Abdussalam Harun, huyu bwana alikuwa aieleza taarifu ya hasadi, alikuwa asema alhasadu an yakraha alkhaira lilghair, yani mtu ni kile kitendo cha kuchukia kheri ya mwenzake, wayatamanna zawalahu, na akatamani ile kheri imuondoke yule mwenzake, wakad yasaa liizalatihi, lakini huja akawa anapiga mbio kwa ajili ya kuiondosha ile neema, kwa ajili ya kuiondosha ile baraka ambayo Allah tabaraka wa taala amemwafikisha yule mwenzake. Watu wa adab wakiona qad imeingia katika fi'lun mudhari'u wanafasiri yao, lakini watu wa tasawuf pia vile vile kadhalika na wao wanafasiri yao. Kwa maana qad tukifasiri kwa tahqiqi Tunakuta kuna mkazo, kuna uhakika kabisa kwamba huyu bwana akiona tu kheri kwa mwenzake, basi hakuna kinachomshughulisha isipokuwa ni ile neema imuondoke mwenzake. Lakini tukifasiri kwamba ni tafsiru lilaudi, inafidisha kwamba ni kile kitendo kinajirudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye hasadi hapendi kuona mwenzake ana neema. Tukiangalia katika tafsiru Alwadhih Almuyassar ya Alimamu Muhammad Ali Sabun, lamma kana yufassiru hadhihi alaya wa min sharri hasidin idha hasad, Al-Imam Muhammad Ali Sabun alivyokuwa akifasiri hii aya ambayo inasema wa min sharri hasidin idha hasad, alikuwa anasema alhasadu sifatu alyahudi alkhubatha, hasadi ni sifa ya Mayahudi ambao sifa yao ni watu wachafu sana. Maneno haya siyo yangu, ya Al-Imam Muhammad Ali Sabun katika kitabu chake At-Tafsiru Al-Wadhih Al-Muyassar, asema walaisa min sifati lmuminina as-sadiqina fil iman, na hasadi si katika sifa za watu ambao wana sifa ya imani. Ndugu zangu katika imani, kwa mafundisho hayo, mtu yoyote mwenye hasadi, mtu huyu ana sifa ya uchafu. Na tukitaka tufasiri vizuri katika jahazi letu kwenda kuieleza hasadi, tutoke na msamiati unaosema uharibifu wa mwili wa mwanadamu chanzo chake ni uchafu wa hasad. Kwa hiyo awalu ma yadkhulu fi jismi linsan, tuangalie sasa kwa nini mtu anakuwa na hasadi. Kuna kitu ambacho ni virus wa mwanzo ambaye anamuingia mwanadamu, anakwenda kutengeneza hasad. Kitu cha kwanza ambacho mwanadamu kinamuingia katika mwili wake kinaitwa alhiqdu. Alhiqdu kwa maana ya mtaani wanasema nongwa. Yaani mtu akianza kuwa kapokea nongwa, alhiqd, hii nongwa inakwenda kuzalisha virus wengine, kitazalika kijivirus kingine kinaitwa chuki, kitazalika kijivirus kingine kinaitwa hikdi. Hikdi ndio cha kwanza. Kwa hiyo kibiri, baadaye inakuja hasad. Ndugu zangu katika imani, sasa yakizaliwa magonjwa hayo, mwanadamu kwa kuwa karuhusu vairasi huyo amuingie, anatakiwa akubaliane sasa na matokeo yatakayotokea baada ya kuruhusu hikdi imuingie. Mmoja katika wanatasawuf alikuwa anasema aridha bishai'i aridha bima yatawalladu minhu, ridhaa ya kitu chochote kile kinaambatana au kinakwenda sambamba na yale yatakayozaliwa katika hasad. Ukishamtengenezea mwenzako hasadi akajua, na yeye atakutengenezea hasadi, labda awe ni mcha Mungu. Mkisha kuwa mna hasadi watu wawili, kinachofuata sasa hapo ni ugomvi. Kama ni imamu na waumini, matokeo yake kinacho maslaha hakuna isipokuwa inakuwa ni majungu na mambo mengine ambayo hayafai katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alishajua kwamba hawa watu wangu kuna kitu kitawaumiza sana katika maisha yao, akatutengenezea mfumo wa kujua magonjwa sehemu gani ya kwanza yanafikiwa na ugonjwa huo. Akazindua akasema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salahal jasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Asema Bwana Mtume, zindukeni, Katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinaitwa kipande cha nyama. Kikiharibika mwili wote unaharibika, kikisafika mwili wote unasafika. Ndugu zangu katika imani, akazindua akasema huo ni moyo. Ukiangalia moyo, ndugu zangu katika imani, tunaweza tukasema ni injini katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu kitu cha mwanzo ambacho Allah tabaraka wa taala anakiangalia katika mwili wa mwanadamu, anatazama moyo. Awalu ma yanzuru Allahu subhanahu wa ta'ala fi jismi linsani alqalb, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatamani fesi zenu, lakini anatazama nini? Ila qulubikum, acheza na moyo Allah tabaraka wa taala. Sasa moyo haitakiwi uruhusu hasadi. Moyo wako ukiruhusu hasadi unakwenda kuharibu mwili mzima, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukizungumza mudgha unazungumza shay'un hissiyu wa shay'un ma'nawiyu, yani neno mudgha linakusanya maana mbili. Sasa tukimfasiri Mtume, yani tunaweza tukatwa ueleza moyo mpaka mada yetu tukawa hatuichambui vizuri. Ndugu zangu katika imani, ukichukua fasiri ya moyo kwa maana nyingine ambayo ni maana ya hisa, ambayo ni maana ya kupanua zaidi uelewa, Allah tabaraka wa taala alikuwa ameweka kama mfumo wa sali, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Auliza hawa kwa nini hawaizingatii Qur'ani, au katika nyoyo zao kuna kizibo? Ndio yule yule mtu ambaye hana mafundisho ya Qur'ani ataruhusu hasadi imwingie katika mwili wake. Ndugu zangu katika imani, dhambi la kwanza kutendeka ulimwenguni ni dhambi la hasadi, ndugu zangu katika imani, na hili tukio linaitwa qadhiyatu samawiya, ni tukio ambalo linasibikiana na mbingu kwa sababu limetokea wapi? Qadhiyatu as-samawiya ni tukio la kimbingu. Mwanadamu wa kwanza tunatambua ni Nabii Allahi Adam, alivyopata watoto wake Habil na Qabil. Hawa ndo watu wa kwanza kufanyiana hasad katika ulimwengu. Kwa pamoja tena, nafikiri ilikuwa kisa ni mwanamke. Kwa hiyo tunaweza tukasema dhambi la kwanza kufanyika ni hasadi, na chanzo kilikuwa ni mapenzi, ndugu zangu katika imani, kwa sababu walikuwa wamekosana kisa mwanamke. Ni historia ambayo kama utaifuatilia iko vizuri katika vitabu, ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala atufanye ni watu ambao tunasikiliza kauli na tunazifanyia kazi, ndugu zangu katika imani. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati wal qabul. Aqbala Allahu ibadatakum.
Junja TV, idha a'jabaka alvideo fala tansa alishtirak fi qanati Junja TV.